Mechi ya Simba na Namungo ilikuwa ni mechi nzuri sana, ni mechi ambayo kila mwalimu alikuja na mpango mzuri kwa upande wa kocha wa Simba Fadlu David, lakini pia upande wa kocha wa Namungo Juma Mgunda. Kila mtu alikuja na plani nzuri sana, lakini kwa bahati mbaya mwamuzi aliamua kuiharibu mechi kwa makusudi. Ukiangalia kuna matukio mengi ambayo alikuwa anaipendelea zaidi Simba kuliko klabu ya Namungo, kitu ambacho kimesababisha pia wachezaji wa Namungo kutokuwa na concentration nzuri kwenye mchezo. Angalia kabla hata penalti tatu kupatikana, angalia matukio ambayo yalikuwa yanapatikana ndani ya uwanja. Kuna wakati unakuta mtu amefanya tu contact ya kawaida, lakini mwamuzi anaenda kutoa yellow card. Kwa hiyo mwamuzi ndio alikuwa wa kwanza kuwatoa Namungo mchezoni, kitu ambacho kilipelekea wachezaji wengi wa Namungo kutokuwa na concentration nzuri kwenye mchezo, na hata ukiangalia kabla hata penalti ya kwanza kupatikana tayari wachezaji wa Namungo walianza kulalamika sana kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho kilipelekea pia hata na wao kushindwa kuhandle pressure ya mchezo. Derrick Mukombozi alipata kadi nyekundu, kadi ambayo haikuwa kadi sahihi kwa sababu of course mwanzoni alikuwa na kadi ya njano, lakini hiyo kadi ya njano ya pili haijulikani ilitoka kwenye tukio gani, kwa sababu wakati anapigwa kona hakuonekana kwenye ile rapsha au kumsonga mtu yoyote, ila alienda alikimbia kukaba kama ambavyo anakaba wachezaji wengine. Mwisho wa siku mpira ukaokolewa ukaondolewa kwenye eneo la hatari. Cha kushangaza ni kwamba mwamuzi alirejea kwenda kumpa kadi nyekundu Derrick Mukombozi, kitu ambacho sio sawa, kwa sababu hapakuwepo na contact nyingine yoyote ambayo alifanya kwenye ile tukio la kona. Lakini hata mara ya kwanza anapata kadi ya njano, alipata pia kadi ya njano kwenye mazingira ambayo ni kidogo ni ya kushangaza, kwa sababu ilikuwa ni contact ambayo it was fair, yani hapakuwepo na kitu ambacho kilikuwa kinasababisha aende kutoa hiyo kadi. Kwa hiyo ni kadi nyekundu ambayo haikuwa sahihi kwa upande wa Namungo ambao waliipata kwenye mchezo dhidi ya Simba. Lakini pia ukiachilia mbali kadi nyekundu ambayo waliipata, hata namna ambavyo mwamuzi aliweza kuendelea kuhandle ule mchezo, bado alishindwa kuhandle ile pressure ya mchezo kama ambavyo inatakiwa, na ndio maana ukiangalia bado makosa yake yalikuwa ni mengi sana. Ilikuwa ni rahisi kutoa kadi za njano kwa wachezaji wa Namungo kuliko kutoa kadi za njano kwa wachezaji wa Simba. Yapo matukio ambayo wamefanya wachezaji wa Simba alistahili kutolewa kadi lakini hakutolewa kadi. Mfano, kuna tukio moja amefanya Yusuf Kagoma, ameenda kufanya tackling mbaya sana kwa kiungo Najim Musa kwenye eneo la katikati, lakini haikutolewa kadi, lakini ilikuwa inastahili kupata kadi ya njano na mwamuzi aliamua kupeta akaondoka zake akutoa kadi ya njano. Lakini ukiangalia wachezaji wa Namungo pale ambapo tu wanatokea tu contact yoyote, mwamuzi anapuliza filimbi anaenda kutoa kadi ya njano. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri kwenye mipango ya kimbinu na kiufundi kwa makocha wote wawili, lakini mwamuzi aliamua kuiharibu mechi kutokana na namna ambavyo alikuwa anagawagawa kadi kwenye mazingira ambayo kidogo yalikuwa yanashangaza. Kuhusiana na penati ambazo zimepatikana, penati ya Shomari Kapombe kidogo ni penati ambayo Shomari amemhadaa mwamuzi, lakini mwamuzi hakuzingatia hilo na yeye hakuwa na concentration nzuri. Mwisho wa siku alifunika kwamba ni penalty, kitu ambacho kinashangaza kidogo, kwa sababu mara nyingi tunazungumza kwamba waamuzi ndio watu wa kwanza kuisimamisha mechi kuwa bora, lakini pia waamuzi ndio watu wa kwanza kuiharibu mechi, na mwamuzi wa leo pia amechangia pia kuiharibu mechi kwenye matukio ya penalty. Ni penalty ambayo kidogo ilikuwa na walakini, kwa sababu Shomari Kapombe hakuguswa direct, pamoja na kwamba alianza kucontrol mpira, lakini yeye aliamua kujipeleka kwenye mguu wa mlinzi wa Namungo, kitu ambacho kilimfanya mwamuzi kuamua na kuweka kwamba ni penalty. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwangu mimi halikuwa linastahili kupata penalti ya moja kwa moja, ila mwamuzi alipaswa kuachana nayo na kuondoka kwa sababu Shomari Kapombe ndo alijipeleka kwenye miguu, pamoja na kwamba mlinzi wa Namungo alinyoosha mguu juu kutaka kuokoa mpira, lakini pia hakuwa anajua nyuma yake kuna mtu gani anakuja. Na kwenye ile sheria ya misconduct inasema hivi, ukiwa kwenye eneo la 18, cha kwanza unatazama body language za wachezaji. Je, wakati huo mchezaji anatazama wapi na mikono yake iko wapi na miguu yake iko wapi? Ukiangalia kwenye ile tukio, mchezaji wa Namungo hakuwa anajua nani yuko nyuma, alichokuwa anakitazama ni mpira. Kwa hiyo Shomari Kapombe alivyoona kwamba yule ananyanyua mguu akaenda kujiegesha kwenye mguu, mwisho wa siku akaonekana kama ameguswa, ikaamuliwa kwamba ni penalty. Kwa hiyo ni penalty ambayo kidogo binafsi sikuielewa kama ilikuwa ni penalty aina gani, lakini pia hata namna ambavyo aliweza kuhandle baadhi ya matukio kama ambavyo alizungumza, hakuhandle matukio vizuri, lakini ni makosa ya waamuzi ambayo tunapaswa kuyatazama kwa jicho la tatu zaidi na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha ligi yetu na kuwa ligi bora zaidi. Tulikuwa tunazungumza tukio la matukio ambayo yalitokea kwenye mchezo wa Singida na Young Africans kwamba it was not fair and this about Simba na Namungo pia sio fair. Mwamuzi kuna namna Amechangia kuharibu mchezo. Hili ni jukumu la kamati ya waamuzi kukaa na waamuzi na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuboresha zaidi tuweze kuiona ligi ikichezwa kwenye ile standard ambayo tunatamani kuiona. Hii ni ligi ya tano au ligi ya sita barani Afrika kwa ubora kutokana na tovuti tofauti tofauti. Maanake CAF ni nafasi ya sita, lakini pia kwa mujibu wa IFFHS ni nafasi ya tano, lakini nafasi ya tano wakati huo ikiwa na matukio mengi ya hovyo na ya kushangaza zaidi.